Nimekuita hapa mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mi kusema kweli hata sijisikii vizuri, najiona kama mimba sijui, yaani mimba afu natapika tapika, sijisikii vizuri, afu mama yenyewe pale nyumbani unamjua, akijua kama na mimba mie haki ya Mungu atanifukuza nyumbani.
Wewe nani? Wewe kifugobe, hebu tulia kwanza. Hebu subiri kwanza. Wewe. Wewe. Wewe timamu. Wewe mzima. Au chizi eh? Wewe nani alikwambia kwamba mimi nina kizazi? Nikupe tu siri moja. Kwenye familia yetu sisi, ukoo mzima, hatuna kizazi. Wewe tafuta mwenye huo ujauzito. Mimi siwezi, sina huo ujauzito. I swear to God, sina huo ujauzito.
Naima, kisha kidogo niongee na shemeji yako.
Hapana, siwezi nikalea hiyo mimba. Sawa?
Chidi, mimba yako haki ya Mungu tena.
Hapana, hapana.
Chidi. Daima. Twende.
Kwa hatua aliyofikia huyu, mimi naona bora aende kijijini. Maana hii mimba ya tatu anazingiziwa. Wanjilo, hii ni mimba ya tatu.
Aende aende tu kijijini, haina shida.
Yaani kwa mimi naona bora aende kijijini.
Aende tu kijijini.
Aende ndio. Tafutana hela hapo. Imepatikana aende.
Sasa dada, unavyokazia maneno haya, mimi nishazoea huku mjini, kijijini sijazoea kukaa, siwezi mimi kwenda.
Ukisingiziwa tena mimba nyingine inakuwa kuwaje hapo?
Maana hii mpaka sasa hivi ya tatu.
Wewe tu ukisingiziwa na nyingine, wewe inabidi uende tu kijijini.
Ila mimi siwezi kule, nishazoea mjini.
Ya.
Kaka. Yaani hapa hatuna tena maneno, hatuna story na wewe kwa sasa hivi. Yaani ni hivyo, unatakiwa uende wapi? Kijijini ukakae. Maisha ya mjini yameshakushinda. Nahisi unanielewa.
Yaani huyu mjini pamemshinda.
Siwezi, siwezi kabisa, siwezi dada, siwezi kaka.
Kwa hiyo kama huwezi
Kwa sababu ni mimba ya tatu mpaka sasa hivi unazingiziwa wewe tu. Eh? Unazingiziwa wewe tu mimba ya tatu hii.
Kwa hiyo hamna hata namna yoyote mpaka uende kijijini tu.
Hata kama una mikosi sio kwa mkosi huo. Ya kwanza, ya pili, ya tatu hii saizi, si ndio? Kwa hiyo kiufupi tu kakaangu, utanisamee mimi pia. Unatakiwa uende kijijini.
Sasa hivi.
Salama tu kwema.
Wewe unawasalimia salimia tu miausho ule pale, yule rafiki yangu anawasalimia salimia tu. Demu gani wa kumsalimia wa kumwitikia salamu yake?
Kwani uchawi nini sawa? Mbona kama demu kapita katoa hai afu machizi mmenuna uchawi nini sasa?
Oya.
Ah. Yule demu jau.
Oh, yule demu unajua malaya sana yule.
Yaani mtaa mzima sio mjua huyo demu.
Ah, yule demu jau masela, yule demu jau kweli kweli.
Wewe acha tu.
Demu miausho sema kwa sababu sio wengine hatufikiriagi itikadi kama zile pale zile. Si unajua? Yani kwamba si wenyewe kama ukifagilia una buku na shingapi, sema kwa sababu si itikadi zile hatufagilie.
Ya.
Ah, yule
Sasa akipita kama hapo sio ile anakusalimia kidogo tu unaitikia itikia, sometimes unanuna. Si unajua kuna baza mkubwa hapa.
Ah, baridi.
Sasa kumbe nini?
Bado poa hapo kwenyewe macho macho.
Mdogo wangu, tumekuita hapa, nahitaji tukuelekeze kwenye haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Kama unavyojua, yule rafiki yako wa karibu sana wanamuita Sue, sasa hivi ana ujauzito, na mwenyewe unaona kabisa ule ujauzito mpaka sasa hivi haujulikani wa nani, anatangatanga tu, anapata shida kabisa. Sisi hatuhitaji haya mambo yaje kutokea tena katika familia yetu. Wewe sisi tunakusomesha na tunakutegemea sana mdogo wangu, Usije ukatuangusha.
Unajua sisi wenyewe tunapambana kwenye miraba mdogo wangu. Tunapambana kwenye miraba kusudi wewe mdogo wetu usome. Umeona? Alafu mwisho wa siku unapotoka huko na mimba zako afu unakuja kuzingua. Umeona? Sisi hatupendi kitu kama hiko mdogo wangu.
Kaka zangu mimi nimewaelewa na waahidi nitasoma. Najua maisha ni magumu, naiona hali hapa nyumbani. Ndasoma ili niwasaidie kaka zangu.
Sawa, unasema umetuelewa. Mwenyewe nahisi umemsikia kaka mkubwa alivyoongea, lakini pia umenisikiliza ninavyozungumza. Sisi tunapambana na tunahangaika kwa ajili yako. Unasema tu umetuelewa. Unatuahidi nini? Kwa sababu wewe ni rafiki yako wa karibu mno.
Tena ni rafiki yake mkubwa kabisa. Alafu kila siku mimi namuona. Umeona? Kila siku yaani ni rafiki yake mkubwa sana.
Unatuahidi nini sisi?
Umeona?
Kaka zangu mimi nawaahidi sitawaletea mimba hapa nyumbani. Ndasoma.
Kweli?
Ndio kaka.
Usije hapo kaligongomoa alafu mwisho wa siku hapo tukaonekana sisi ni wabaya.
Tunakutegemea sana ujue mdogo wangu, na tunapambana sana kwa ajili yako. Na hisi unaelewa mwenyewe na unajua mazingira hapa nyumbani.
Sisi tumeelewana.
Kweli ndugu zangu, yani hatari yule mdada anachafua ile mbovu. Yaani mtaa mzima pui, watu wanajipigia tu ovyo ovyo.
Hey.
Yaani hatari.
Sasa mbona noma?
Anasumbua kinyamwezi ya ndugu yangu.
Maana mwenyewe alinichomolea yule mchumba ujue.
Sasa kuchomoleaje na kopo pale mzigo watu wanajipigia bure tu ndugu yangu.
Sasa ndo nakushangaa wewe unasema utumbo wakati mwenyewe ile sawa unavyojua mimi mazingira chenchi sina kweli.
Pale buku tu ndugu yangu anajipigia mtaa mzima watu wanapiga bure tu pale ndugu yangu, unafeli wapi sasa?
Da, ndo nasikia leo mwanangu.
Ah, unazingua. Yaani pale ninapokuambiaje? Hapo wenyewe kuna mchizi katoka kupiga juzi kati tu. Kwa 1000 tu watu wote tunashuhudu.
Acha masiala, bulala ndizi.
Ah, wewe unafeli wapi sasa ndugu zangu? Nashangaa mnalalamika nini sasa? Ah, mwanangu, sawa yako.
Hivi we baba, unanitaka? Nakuuliza unanitaka? Hivi mbona mbea sana wewe? Eh? Mimi nimekukosea nini wewe? Umepita naye sijui za saizi. Mimi nikajua tu habari zishafika.
Najua nimekosa, sitorudia tena, nisamehe.
Kama mtu nisamehe, sirudie tena, nisamehe. Wewe dawa yako inachemka.
Kama mnavyoona sasa hivi Swaumu amekuwa gumzo yeye mtaani, kila mtu anamzungumzia Swaumu na sio kwa mazuri, ni kwa mabaya. Kwa hiyo nimewaita hapa ili tuweze kujadili kwamba tunaweza tukafikia wapi kuhusu Swaumu. Ndiyo mke wangu.
Mume wangu, kuhusu swala la Sue, mimi nimenyanyua mikono juu. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Sue mimi nikienda sokoni, nikienda saluni, ni Sue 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 kila nitakapopita. Mume wangu kifupi, mimi nimechoka kusikia habari zake. Yaani kila mtu anasema yule dada sio akitoka shule sio haruhusiwa saa 8, yeye nyumbani anafika saa 1. Ukimuuliza anatoka wapi? Sio kwa kina Mwantumu, sio kina nani huko. Anatokaje shule anaenda kwa wenzie baada ya kurudi kwanza hapa nyumbani. Kiukweli nimechoka kuhusu swala la mdogo wako. Hata mnasemaga mawifi tunagubu, lakini sio kwa mdogo wako Sue. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani nimemnyosha mikono huyo mdogo wako. Sijui labda Suu mwite mama atoke huko kijijini afike hapa tujue tunafanyaje.
Yaani blaza, yani hilo swala yani kwa gumzo kila hapa mtaani, yani kila mtu anaongezea swala hilo. Mimi naona huyu tumpeleke tu kwao.
Ila huyu binti hapana.
Hilo swala mimi nimelitathmini kwa sababu Swaumu hapa alipofikia saizi ni sehemu sio nzuri kiukweli. Kwa sababu kwanza anatuchafua sisi, ananichafua mimi, kaka yake anamchafua mke wangu na hata watu wengine baadhi anawachafua. Kwa hiyo nilichoomba tujaribu kumwita na tuzungumze naye ili tuangalie kama tunaweza tukamshawishi au kumshauri. Haya mambo anayafanya sio mazuri kiukweli kabisa, sio mazuri. Au mimi naogopa mke wangu.
Ah, ni kweli, lakini mimi na wasiwasi na nyie huko kwenu huko nyumbani huko lazima yani ishu kama hizi zipo, kwa sababu hii ni tabia haiwezi kuwa nayo Suu tu peke yake.
Hapana mke wangu.
Yaani nimehisi hivyo. Ah, hapana. So, too much.
Huko unapofikia sasa ni kunichafua mimi na familia yangu, kwa sababu ujinga wa mtu mmoja huwezi ukaunganisha watu wote. Yule ni binti na tutakaa naye na tutajaribu kumwelekeza. Haya anayafanya mwisho wake yatakuja kumgharimu.
Ah, mume wangu acha tu.
Shemeji.
Eh, shemeji. Sawa basi uwe na jioni njema shemeji. Haya ni mume wangu mdogo wako. Ah, sio mtoto. Sio mtoto. Yaani hata kwa shule nzie sio anamtizama vipi?
Sasa mke wangu ndo unaacha kuzungumza mambo ya mengine, unaacha kuichafua tena familia yangu mbele ya mdogo wako kweli?
Sichafui familia mume wangu, kwani ni uongo? Uongo na yasema. Sio afanye vitu vya ajabu kwa mtaani. Si anafanya. Sasa kama anafanya kitu gani kigeni kwako? Kwani wewe usikii?
Taarifa zake ninazo. Na najua kwamba anachokifanya ni kila kitu mimi nafahamu. Ina maana kwamba sasa hivi inavyoonekana Swaumu ni Chaote wanamwita. Sio Swaumu tena, wanamwita Chaote.
Ndio.
Kwa hiyo anapofika kila mtu yeye kwanza aulizi. Yeye anachoangalia tu maslahi yake basi.